Kwa kipindi hichi cha corona, lakini maana waga kazi kwangu hapa nafanya kwa shilingi 200,000. Kuna ngoma ya Alikiba iko hapa tayari tushai recording. Kuna ngoma ya Nandy iko hapa tayari tushai rekodi. Kuna ngoma ya Ruby iko hapa tushai rekodi. Kuna ngoma ya Richmavoko ziko tushai rekodi. Mpaka ngoma ya Mzee Yusufu ambao anatarajia kurudi nayo mjini iko hapa. Ndio nipo kwenye utaratibu wa kuongea na Diamond. Kwa hiyo mimi nimeagiza gunia 300 za mchele kwa ajili za wakazi wa Dar es Salaam.
Msemo usilolijua sana usiku wa giza ulitungwa na ulikuwa announced kabisa mwaka 1989 na Janet Julius Michael, ndiye mhenga aliyetunga msemo huu ambao kama uliwahi kusikia au kujibia maswali back in the days kipindi uko school, itakuwa poa sana. Karibu kwenye the best exclusive interview na Planta Media. Mimi naitwa Winston Vitson. To subscribe YouTube tunapatikana kama Planta Media. Itakuwa fresh sana. Na inakuwaje?
Bwana Fresh, mambo vipi?
Bana, safi kabisa. Tunashukuru kwa uwepo wako na pia tunashukuru kuwa na wewe kwenye exclusive ya leo na Planta by the way.
Mambo vipi?
Mimi niko fresh. Sasa tuanze, unaweza ukatuambia majina yako, ukatuambia mishe zako na harakati za hapa na pale.
Mimi naitwa Freeman Jaumbe, kama mmiliki wa Jaumbe Record ambaye tunapatikana Mbezi Mwisho.
Sasa swala lako la kusapoti, tumesikia pia una mpango wa kusapoti kuhusiana na janga la corona na vitu kama hivyo kwa watu ambao wako hali ya chini. Hii imekaje?
Hiyo kweli nilikaa na management yangu hapa kidogo, nikamwambia bwana, tumemwona ndugu yetu Diamond Platnumz jinsi anavyohangaika, jinsi ya kusupport wa Tanzania. Tukasema kidogo unavyoona kijana mwenzako unaona na support kama na wewe kidogo unaweza kusupport wenzako, abidi basi na utie baraka zako kusupport wenzako. Kwa hiyo mimi nilichokiamua kwa sasa hivi naona kidogo watu kusema kweli sasa hivi hali ngumu. Kwa hiyo mimi nimeagiza gunia 300 za mchele kwa ajili za wakazi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nitawapa utaratibu vizuri jinsi ya ugawaji wa huo mchele. Yaani nitahakikisha watu wote Dar es Salaam, yaani mzigo nilioagiza wa mchele gunia 300. Yaani Dar es Salaam nzima itakula, hata tukiweka karantini miezi 4, yaani watakula na watauacha, wataumaliza.
Gunia 300 ni sawa hivi, ngoja. Dar es Salaam tunaenda kwenye milioni 4 kama nitakuwa sikosei kwa hesabu yangu ya haraka haraka.
Tupo kama milioni 6.
Milioni 6.
Yep.
Sasa milioni 6 gunia 3, sasa sisi tunaisha kwa siku 3 ndugu yangu au?
Gunia 3,000.
3,000 sio 300 manake.
Gunia 3,000 sio gunia 300, gunia 3,000.
Kwa hiyo una mpango kuongea na Diamond kufanya mchakato huu au plan yako ikoje?
Ndio nipo kwenye utaratibu wa kuongea na Diamond akianza ili swala lake la kama la kupita kwa ajili ya kulipia watu kodi nini. Na mimi nilikuwa nataka kuanzia juzi nilikuwa nawasiliana na Diamond sana. Kuna sehemu ipo akaniambia ipo busy kidogo. Yaani nategemea ni leo ndo tutakuwa na mazungumzo na Diamond. Kaniambia atakuja hapa studio kwangu tutaweka mazungumzo vizuri. Kwa sababu nilimwambia bwana bro, nimeona tusapotiane, nimeona nimependa sana support yako jinsi ulivyojitolea kwa Tanzania. Nikamwambia na mimi nimeamua kuagiza gunia 3,000 kwa ajili ya kuwapa Watanzania. Mimi nawapa Tanzania wote wa Dar es Salaam hizo gunia 3,000. Naamini kila Mtanzania mwenye sio gunia 3,000 basi atapewa kila mtu. Tunaangalia wale wenye maisha ya chini. Tuhakikishe kila mmoja anakuwa na stoku yake ndani kidogo ya chakula.
Na umesikia taarifa ya Diamond kununua hoteli na anataka kuwapa serikali alafu wafanye kama quarantine.
Nimesikia, ndio maana na lengo kubwa la kumtafuta, la kuwasiliana naye ni kwa sababu hiyo, kuwa watu wanapokuwa karantini kule labda, alafu hii kitu sio kwangu mimi tu. Tunaombeni tuisupport serikali yetu. Serikali yetu inafanya kazi kubwa, sio kila kitu tunaachia serikali yetu. Yaani Mtanzania yoyote kama una kitu unaweza kuisupport serikali yako, nitakuwa unaisupport. Kuwa mimi leo nitatoa gunia labda 3,000, labda watu walioko karantini wawe wanapewa huduma hiyo, ajitokeze labda mwingine atoe labda hichi. Yaani serikali yetu tunaifanya inakuwa huru, inakuwa yani tunaisupport pia serikali yetu.
Kwa hiyo una mpango tayari ushaongea naye kwamba huo mchele ambao unakuja, kwa sababu alikopanga pale inasemekana kwamba watu wataenda kukaa kama quarantine, watu ambao wana matatizo au dalili za hapa na pale. So na kawaida quarantine mtu anajigharamia mwenyewe. Serikali haikugharamii. Kwa hiyo mpango wako hapo ukoje? Ni kwamba unataka hizo gunia zikija zinaenda pale kwenye hoteli Mikocheni, au unaingia kwenye kila mtaa unawapa kila mtu labda mchele kilo 3 3, au plan yako imekaje?
Yaani hizo sio kwa ajili ya kupeleka kwa watu walioko karantini. Nimekuambia kwa ajili ya watu walioko Dar es Salaam. Ila pia vyakula vyote vitaelekea. Mimi nimesema watu wote ambao wapo kwenye matatizo wakati huu. Kuna watu wengine sasa hivi vipato vyao vya hali ya chini. So huwezi kwenda kumpa mtu mwenye nacho, utampa unaenda kumjazia zaidi wakati kuna mwingine ambaye hana kitu kama kile. Kwa hiyo hivi vyakula vyote nitawapeleka kwenye watu wa hali ya chini. Kuna wengine wako karantini wana uwezo, wanajihudumia wenyewe. Kwa hiyo hata kama karantini, sio wote ambao wapo karantini wanahitaji kuhudumiwa. Kuna wengine wanaweza kujihudumia wenyewe. Kuna wengine wapo karantini hawana uwezo wa kujihudumia. Ndio mimi nataka wale watu ambao wana uwezo wa kujihudumia.
Ushaandaa timu yako ambayo itaenda kusimamia mpango mzima wa ugawaji wa hicho kitu?
Nahisi kwenye wiki kila kitu tutakiweka sawa, afu tutakitangaza hadharani kuwa inakuwaje. Ila nawaambia tu wakae tayari, kuna kitu kama hicho nakileta kwa ajili ya kusupport wananchi.
Ushajaribu kumtafuta mheshimiwa mkuu wa mkoa?
Kusema kweli bado sijabahatika kukutana naye, ila nikishaweka mambo yangu sawa, nikishajipanga vizuri, yani sasa hivi sasa nataka kuwapelekea wananchi, lazima mtafute mheshimiwa. Ila kwa sasa hivi bado sijaweka vizuri, ni kitu ambacho tayari ninacho nataka kukifanya, na ni kitu ambacho ninacho sasa hivi nataka kukifanya kwa ajili ya kusupport wananchi. Kikishakuwa tayari lazima uende kwenye ngazi za juu uambie bwana na hichi na hichi na hichi, nakuwa safi.
Turudi kwenye swala lako la muziki. Kwa hiyo hii Jaumbe Record ni lebo kabisa, sio?
Hai Jaumbe Recording kama studio.
Bado haijawa lebo.
Yaani maana yake unavyozungumzia lebo, yani bado si na msanii mmoja tu mpaka sasa hivi. Na msanii, yani hii ni lebo kama lebo nyingine, Jaumbe Record ni lebo. Jaumbe Record ni lebo, lakini bado sijaanza rasmi kusaini yani wasanii yani rasmi bado. Ila kwa sasa hivi bado nipo kwa ajili ya kusupport kwanza vijana kwanza. Maana vijana wa Kitanzania wako wengi sana. Ukisema utangaze kuweka lebo hapo utaleta kijiji kizima hapa. Kwa hiyo sasa hivi nahakikisha kwanza na support kwanza katika wao ambao na support kwa kiwango kidogo kama hicho nilichokiweka. Kwa hiyo pale baadaye nitakuwa na donoa mmoja mmoja pale. Sasa wewe nakwambia sasa wewe utakuwa official label ya Jaumbe Record.
Unaangalia vigezo gani kumsaini mtu kwenye lebo yako by the way? Kwa mtu ambaye anaanza muziki, labda anakuja, bwana bro, mimi nataka unisign, najua kuimba, naomba unisaidie. Nini ambacho unaangalia, labda vitu kama vitano hivi ambavyo unaviangalia kwake hadi kuja kumsign na kumpa mkataba wa Jaumbe Record?
Mimi sina vitu vingi zaidi ya kuangalia discipline na discipline kwanza na uwezo wako kwa vipi. Mimi cha kwanza kwanza heshima kwanza. Kwa sababu unawezekana ukawa unajua kuimba vizuri lakini sasa discipline unakuwa una. Kwa hiyo mimi kama una discipline kwa kweli hauna nafasi kwangu.
Unajua pia watu wengine huwa wanakosea kwa sababu wanashindwa kuelimishwa. Sasa unakuta labda mtu ana uwezo mkubwa wa kuimba lakini amepungukiwa na swala la discipline. Hii kwako imekaje? Huwezi kuteka kama dogo njoo na kusema lakini naomba uwe hivi, uwe hivi, labda kumuelekeza. Watu wengine wanafeli kwa sababu sio watu wa kuelekezwa mara kwa mara. Yeah.
Kweli kama unavyosema siku zote lazima mtu kwanza hawezi kukosea tu mtu mara moja tu ukamuona hafai. Lazima kwanza mtu unamweka mara mbili hata mara tatu. Ukimwona sasa hawezi tena, hawezi kukusikiliza tena, ndo unaona kabisa huyo hafai, unaachana naye. Ila cha kwanza mimi nachokiangalia kwanza ni discipline. Ukiwa na discipline basi mimi nitakusupport na utafika mbali. Kama sasa hivi kuna dogo mmoja anaitwa Sheshe Flavor ambao kazi yake utaisikia. Huyo dogo sasa hivi ndo niko naye hapa, nishaanza kumsimamia, kashatoa ngoma yake kama mbili tatu. Kuna ambao tumeitambulisha juzi official inaitwa Washa. Huyo ndo msanii ambaye nimeanza naye sasa hivi.
Metisha sana. So labda nikurudishe nyuma kidogo. Nini kilikuinspire mbali na kuona kuna watu wapo katika industry ya muziki wana support vijana lakini bado hawako very serious, yani wanawachukua afu nafika hatua wanawaacha peke yao. Wewe kwa upande wako ulionaje hiyo na kwa nini uliamua kuwa manager wa kuwa manager wa studio hii kubwa kabisa na ukaamua kufanya hivyo?
Kwanza mimi cha kwanza nachoweza kukuambia kuwa mimi mwenyewe napenda mziki kwanza. Yaani mziki upo kwenye damu. Na mimi pia nishaimba sana, nishapitia asu sana za wasanii ambao wanapitia sasa hivi. Kwa hiyo mimi nazijua. Mimi nishakaa studio kila siku naenda mwaka mzima napewa ahadi tu ya kurekodi haitimii. Kwa hiyo zile zote na mimi nishaziona kwangu mimi ni changamoto. Nikajua kuna wengine nyuma kama mimi na wenyewe pia wanafanyaje? Wanapata matatizo kama mimi nilopitia. Ndio maana nikaamua, nikakaa chini nikajipanga vizuri. Kaamua bidi niwaletee vijana wenzangu wa Kitanzania ambao wana uwezo wa kuimba lakini kwenye kurekodi kidogo naona kidogo ni changamoto. Studio nyingi za Tanzania zinasumbua sana wasanii. Ndio maana hii studio ni ya Watanzania wote.
Kama nilivyokuambia, hii nimefungua kwa ajili ya vijana, na ndio maana nimekuambia kipindi hichi cha corona hichi, kijana yoyote ambaye anajua kuimba atakayeona interview atangazie na wenzake kuwa mimi nimetoa ofa kurekodi kwa shilingi 30,000 tu, 30,000 kwa ajili kuja kuweka umeme tu, na anafanywa kazi yake.
Safi. Of course hicho kitu nafikiri Watanzania watakipokea kwa upana na kitakuwa tayari kishaenda. Sisi tunashukuru kuona industry ya muziki inakuwa. Mkijitokeza watu kama nyinyi 100 kusupport muziki na vijana, basi muziki wetu unaweza kufika mbali na kuwa muziki mkubwa kabisa. Unazungumzaje changamoto ya muziki unaongeaje muziki wa Bongo Flava wa hapa Tanzania, muziki wa Kenya na Uganda, kwa hizi nchi tatu? Unaonaje muziki wetu umefika sehemu gani na ukubwa wake na vitu kama hivyo?
Nachosema mziki wa Kitanzania sasa hivi umekuwa mkubwa sana, ila changamoto zinakuja kwa hawa wadogo ambao wanaanza kidogo, wenyewe ndio wana changamoto kubwa sana, kwa sababu walioko juu hawataki kushuka chini, na walioko juu sio rahisi kumpa sana support walioko chini. Na studio pia producer naye akishakuwa mkubwa kidogo, anaona walioko chini, anakuwa tena anaona kama hafai kufanya naye kazi. Ndio maana mimi kwa kuyaona yote hizo changamoto zote, kwa sababu mziki sasa hivi upo juu na mziki sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo ndio maana nimeona vijana wengi wana ndoto zao, na nisikufiche, kipaji chako ndo kitakufanya maisha yako yawe mazuri. Kwa hiyo sasa ndio maana nikaamua kama nilivyokuambia, studio nimeanzisha kwa ajili ya vijana wajitokeze waje wafanye kazi kwa bei ndogo tu, kama nilivyokuambia, kuchangia umeme basi kwa kipindi hichi cha corona. Lakini maana waga kazi kwangu hapa nafanya kwa shilingi 200,000, ila kwa kipindi hichi cha corona ndo nimetoa hiyo ofa ya kurekodi kwa shilingi 30,000. Na mpaka sasa hivi tushafanyia mastaa wengi sana kazi hapa studio, ila naona bado kazi zao zijatoka, maana kuna ngoma ya Alikiba iko hapa tayari tushai recording, kuna ngoma ya Nandy iko hapa tayari tushai rekodi, kuna ngoma ya Ruby iko hapa tushai rekodi, kuna ngoma ya Richmavoko ziko tushai rekodi, mpaka ngoma ya Mzee Yusufu ambao anatarajia kurudi nayo mjini iko hapa. Naitwa Freeman Jaumbe, ni mmiliki wa Jaumbe Record ambao tunapatikana Mbezi Mwisho ya Kimara. Msimu huu wa corona nimeamua kusaidia vijana ambao wana uwezo kwenda kurekodi studio, lakini sasa kipato chao kidogo kinakuwa ni kidogo. Nimeamua kipindi hichi cha ugonjwa wa corona niwape ofa ya kuchangia umeme tu katika studio ya Jaumbe Record, ambao watachangia shilingi 30,000 tu, watakuwa wanatengenezewa ngoma yao safi. Tunawakaribisha sana mje mfanye kazi vijana. Kipindi hichi cha corona najua kidogo kina matatizo, watu wengi sana kipato cha fedha kunakuwa hamna, na unajikuta unatamani kuja kufanya kazi yako, lakini sasa kipato kidogo kinakuwa ni matatizo. Kwa hiyo kipindi hichi cha corona nimewapa ofa ya kurekodi kwa shilingi 30,000. Bila kusahau, ingia Jaumbe Production YouTube, usubscribe, utapata habari zetu nyingi sana.